Wote hawa ni watu wamesema hi hi tu.
Ni sawa.
I just want to ask this girl.
Hakuna kitu nyingine tumeongea.
Sawa, wacha niangalie chats.
Ah, achana nayo basi, achana nayo juu hakuna kitu mnajaribu kuamini hapa.
Sasa ona.
Si leta niangalie hizi chats.
Achaneni nayo. Uangalie nini? Nimeshinda kuwa.
Hello guys, so tushafika hapa hivi. So kuna nilikuwa mkiulizia like yule msichana anaendelea aje, ako hapa na amezidiwa zaidi. So we are here tujue kuko vipi. Ramsey, mwana tumekuja na wewe hapa. Mwanzo Samantha ametuita hapa akatuambia Levyne kuja hapa imezidi. Ha? Tumepata akilia. This is not a thing ya kulia. We are here to solve this thing. So ukilia sijui utasaidiana vipi. Ramsey, mambo vipi? Salimia watu.
Fresh.
Yeah, salimia watu.
Cha kwanza mi by then salimia watu by the way.
Use the camera huko ndo.
Cause nimewamiss, sitaki nikanyage chakula cha wenyewe. Unajua hapa naona leo amesema sijui anasaidika. So
Camera person anaweza kuja karibu ndo urudi huko nyuma. Waonyeshe what's happening here.
So guys,
Naona amejitapikia hapa, ametapika.
ni mainzi tu zenye zinampita.
Unaona vizuri camera person? Yeah.
So guys, mimi cha kwanza ni wasalimu. Niseme mi hapa hivi by the niko mzima wa afya. So sijui nyinyi mko aje hapo hivyo. Ni siku zimesonga by the way without any feedback yenye mmekuwa maybe mkiona tukiwa update kitu nini na nini hivyo. Kumekuwa na maissues zenye zimekuwa hapo kati cause the girl after sister yake amekuja ametuambia about anataka kuja tufanye nini, anataka tu nini venye alisema, tulisemekana kunafaa tukuje tuonane na yeye. Cha kwanza tulikuwa tumekaziwa kumkaribia, walikuwa wametukazia kumkaribia, na as long as mwenye alifanyia hili tukio kama alikuwa ameweka hizo vikwazo kwanza tusikaribie huyu dem, hakuna venye tungefanya nini, tungemkaribia. So ikawa kwanza tungoje. So mkiona tukio hapa ama tukio hapa na Levyne, mwenye kufanya tukio ndiye ametupatia ruhusa ya kufanya nini, ya kufika hapa hivi to confirm, cause alikuwa ametukazia juu kwanza alikuwa anasema tukimkaribia like alikuwa ametueleza tu issues mingi tu hapo hivyo. So ndio maana mnaona like tulikuwa tume hebu waeleze.
Hata niwaelezee once. So guys, iko hivi. I've been in Kisii, kuna kitu nimekuwa nikishughulikia. So Ramsey, I told Ramsey akuje aangalie kuko vipi, but Ramsey akaniambia Obina ameweza kumkataza akimwambia asikuje, mwanzo ita interfere in everything. So mimi nimerudi nimeongea na Obina. So Obina alisema hata amewahi kukuja hapa, but mimi nikaona basi wacha nikuje hapa na Ramsey. But Ramsey alikuwa amekatazwa asikuje kama sipo. So mi the moment nimekuja ndo tumefika hapa. Tunataka kujua like nini inaendelea hapa hivi. Samantha ametuita hapa hivi, anataka kujua vipi. So Ramsey, ulikuwa umemalizana?
Acha niwamalizie poa.
Mwambie venye Obina amekuambia before tufika hapa.
Yeah, so Obina alikuwa ameniambia like kwanza ni nitafutane na Levyne tufike hapa kwanza so that yeye atafanya nini, atatufuata nyuma ndio tujue tunasema tujue chanzo kikuu cha yeye maybe kwanza, yani hakutaka kwanza kufanya nini, kuachanisha huyu dem, kwanza amesema kuna hidden story sana mob sana zenye huyu dem pia after venye alimekuwa akitumeet vitu zenye alikuwa anatry sana kufanya apart from venye amefanyia Vince, kuna vitu mob sana ametry kufanya mingi na mingi na mingi na mingi na mingi na zaidi. So ndio maana anasema like amesema kwanza tangulia tufike hapa hivi, yeye anakuja kama huyu dem kuna some maswali anataka kumuuliza, kama atakuwa open ajibu yote na iweke sawa sawa, atakuwa inaitwa aje, atakuwa radhi ama atakuwa anasemanga aje ya kufanya nini, ya kumweka huru. So kama dem naye atakiuka, itabidi tumefanya nini, imekuwa jambo lingine tena lingine tofauti. So ndio tunangoja afike. Venye mnaona by the way mwenyewe hayuko kwa condition poa, hayuko condition poa. Huyu alisema kuwa ni sister yake. Alafu guys, watu wenye mlikuwa mnasema eti mimi naingilia huyu dem, sikuingilia huyu dem, nilikuwa na try tu yani ku make sense kama watu wengi hao wenye wamejitokeza wote walikuwa ati wanasema masista huyu na huyu na huyu na huyu, na ikatokea kumbe hata ikuwa venye ilikuwa. So mimi ndio maana nilikuwa na try tu ku make sense. So mimi naweza tu ambia kisha sister yake ataongea hapa, tujue condition ya sister yake hapa anaendelea, kwa sababu sister yake, na kama pia the nyasi girl mwenyewe kama atakubali kuongea ataongea, lakini mimi naweza sema like kila mtu kula kwa jasho lake. Sasa huyu yeye anakula kwa kiburi chake. Yeah.
Msema unaitwa nani? Samantha. Uko aje? So the reason umeweza kunitia hapa ni hipi? Basi wewe umenitumia text kuniambia Levyne kuja. Na mimi nikaona basi acha nikuje na Rämsy. So nimekuja na yao. So umechunguza everything, umeelewa what's been happening. Unajua sasa kulia is not a solution, si ndio? Eh?
Hata kama okay, nyi mmejionea wenyewe, hii ndo situation yako, hadi haezi keti. Sasa mi nimeshindwa nitafanya nini kama mnasema hizi vitu zote mmekuwa mkiniambia. Mi nimetry kufollow up, like nimetry kufollow up kini ya hii vitu yote, lakini tutasolve aje kama ako hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, madam. Mimi ningependa tu kama ni kusolve hizi issue wache tu zijisolve, kama ni kurudisha vitu warudishe kama bado kwa condition ya aina hii. Unaona? Kama kinara wao, mimi hata sijui mbona, like yes uko right, basi acha niseme tu uko right kung'ang'ania kozini kama damu yenyu, which is hatujajua bado ukweli, si ndio? Lakini kama kinara wao ambaye ni Salina, pembe zimemea na zinaendelea zikigrow hivyo, lakini yeye mwenyewe ako proud ya kuwa na hizo vitu. Sasa kama ule ni kinara, so ndio nataka kuniambia wafuasi nao watakubali kufanya nini? Kusolve hizo issue ama waseme ukweli wote ambao unajua wako na hidden story mingi sana zenye wameficha. Wewe ungekuwa like unataka sister yako asaidike, kitu yenye ungefanya hapa hivi, ungekaa na yeye umuongeleshe, umsweet talk, afanye nini? Akubali kufanya nini? Kusema ukweli wote yenye anajua. Cause hii condition yako mimi naweza kuambia, mimi sikudanganyi. Mimi sikudanganyi. Mimi nashinda na Obina, tuko karibu. Hii condition yako sitakudanganya. Akiendelea hivi ndio anaendelea sasa kuwa wasi kabisa. Cause sasa unaona saa hizi huwezi niambia hakuli chakula ingine ni hizo manyasi. Unaona hata mwili yenye alikuwa nayo saa hizi si hiyo. By the way, demo unajua tukimeet na yeye si kwa mwili alikuwa nayo. Ikuwa hiyo. So aongee tu kweli, akuwe huru.
Sasa ulisema naongea?
Haezi ongea, haezi ongea for now.
Sasa eh?
Haezi.
Sasa wewe umeamua nini kutoka kwako na the reason umeniita hapa ni
Mi mtu na blame Rämsy. Okay, mi nilikuja hapa mwanzo. Mi nilikuja in peace. Like mimi aim yangu ya kukuja hapa nimetaka kusaidia sister yangu. So hadi mkisema aongee ukweli, ataongea aje ukweli akiwa hivi? A make sense. Hadi time alikuwa anaongea, anaongea vitu ajielewi.
Sasa ngoja.
Vitu anaongea ajielewi.
Ngoja. Unajua umesema kuwa unani blame. Mimi ndio nilimfanyia hivyo.
Si mi nilikuja hapa nikisema ulikuwa unasema oh, mi si sister yake, mi si sister yake aje? Okay, kama mi ningekuwa hata simjui, mbona ni feel uchungu yote?
Haya, ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Wewe, mimi kusema wewe si sister yake ndio ilimfanya hivi?
Si akuwa hivi was, niliwaambia the first place alikuwa anakula nyasi lakini angeweza ongea, alikuwa anaongea.
Wewe nilikupea mtihani rahisi ya kwenda kuhoji sister yako akwambie ukweli wote. Aanza kunipatia detail one by one kitu yenye amekwambia. Before uanze kupayuka ni kama umemwaga chai moto kwa mdomo.
Unajua mi nikitoka hapo, hiyo siku nilikuja hapo nikiwaambia about sister yangu na venye anaendelea, ile siku ndo alikuwa the previous day alikuwa ameanza kukula nyasi, na the more anakula hii nyasi ni kama ni the more kuna venye akili yake inaenda ikifanya nini, ikichanganyikiwa. So mi nili expect kama tungekuwa tusolve hii kitu at least by that time
Sasa nikuulize.
tungetry kusolve, like tungetry kusolve juu alikuwa anaongea, saizi haongei. So mi kitu nawaomba tuelewane tu, like acha tu like mfeel tu mi uchungu na feel like acha basi aache kukula nyasi, then mi ndawa promise, mi ndamuongelesha aseme hiyo vitu mnataka kusikia.
Unajua hata mimi kuna time Salina Richo alikuwa amekwamishana, nilikuwa pale wa huruma by the way. Nilikuwa mtu wa kwanza pale kuanza kuonyeshana huruma. Lakini after mtu nilikuwa naonea huruma, after maachanishwa bado alileta kiburi. Unaona? So mimi hapa hakuna kitu unaniambia eti nionee ni eti mara si mimi nimemfanya hivi.
Sasa utapata wapi okay.
Mimi na support, mimi si eti nimemfanya, mimi na support akuwe hivi. By the way, mimi na support akuwe hivi hata aweze kutembea.
so iko hivi, acha nikuulize kitu moja Samantha. Kuna wazazi?
Kuna wazazi.
Umeambia wazazi?
Acha nikuulize Levyne. Okay. Mi acha okay. Like acha tukue wewe. Sasa tuseme ni wewe kwako kitu kama hii ina happen. Wewe unaweza ambia babako like situation kama unajua siti wao ni watu utawaambia, wao pia wako na shida zao wenyewe. Utaanzaje kuwaambia vitu kama hizi like si hizo ni pressure zingine unawaletea.
So nyinyi mlitake kwamba
Lakini mimi niko ready kama mnataka hadi tuwaambie, mi naweza waambia, lakini aache kukula nyasi. Hiyo tu ndo kitu mi nawaomba basi.
Sasa mimi naweza kuambia si eti ni kwa ubaya. Utaka aache kula nyasi, Akubali basi kuongea ukweli wote. Kiburi ako nayo. Cause kuna ngoja, nyamaza, ngoja, asunyamaza.
Ataongea aje Ramsey? Ramsey, sikiza, sikiza, sikiza. Mi hakuna sijui ati ninyamaze. Ataongea aje na saizi aongei? Hizi nyasi anakula. Si mnaona hizi ni nyasi? Hizi ni nyasi anashika. Hizo ndo anashinda akikula.
Hii sasa yeye ameing'oa wapi?
Ataongea aje?
Wewe umemng'olea ama ameng'oa peke yake?
Ni mwenyewe anang'oa, akiamka hapa anakuwa kama wazimu. Ni afadhali amelala. Akiamka hapa hizo nyasi zikiisha anakuwa wazimu.
Sasa ngoja. Sasa ngoja nikuulize, wewe unataka aje?
Mi kitu nataka tuelewane. Kama mnataka kumsikia, haezi ongea in this state. Wacha mtole, kama ni kitu ingine mtampatia kitu ingine, hata kama Obina atamfanyia kitu ingine, lakini aache kukula nyasi arudi.
Sasa ngoja. Tumi ukiniambia hivyo ama ukiambia Levyne pia akisikia. Sasa unajaribu kusema eti tuende tu approach Obina ama unajaribu kusema nini?
Mimi niliambia Levyne jana, nikamwambia Levyne, ninataka tu mkuje mjionee state yenye yako. Si mmefika hapa mmejionea?
Sasa ndio nimekuuliza, hujajibu swali yangu. Sasa mimi napenda nikiuliza mtu umekula maembe? Si eti niliumishwa kidogo. Hiyo ni maembe si mapera. Swali yangu ni rahisi. Wewe venye unatuambia hivi unataka tuende tusitoke Obina ama unataka aje?
Mi I thought Obina atakuja pia aone kitu alifanya. Hiyo ndo kitu nilitaka akuja aone. Then from there nimuulize Obina pia yeye, juu mi I understand. Sisi wote hapa sisi ni watu wakubwa, like tuko na akili, si ndo? Sasa niulize Obina hii swali. Obina anataka kujua ukweli, si ndo? Anataka kujua ukweli yenye mi hata okay, hii story nimefuatilia lakini kuna vitu bado sielewi. Sasa Obina aseme solution ya ye kupata majibu zake atapata aje akiwa in this state.
Sawa, wewe kama sister yake na unajifanya sana mwanadini. Sawa, unajifanya mwana huruma. So nisikuulize swali. Wewe umetafuta jukumu ya kwenda kutafuta hata kama ni Vince mumuombe msamaha kwa kitu sister yake alimfanyia.
Mi sijui Vince, simjui, mi simjui. Sa okay, hata Vince mwenyewe kama anajua alikuwa ana date sister yangu, mbona angetafuta familia yake hata mtu mmoja amjue? Hakuna mtu anajua Vince, mi sijui Vince, simjui.
Wewe hujui Vince.
Walikuwa wanaishi aje? Wewe ukidate, okay, wewe ukiwa na dem, huyo dem si una make sure at least umejua sister yake, umuulize uko na sisters, ujue such a like things. Lakini yeye
Wewe uko na boyfriend?
wewe usitake jua.
Ah, si unijibu. Mimi nataka kwanza nikuulize.
Mi siko hapa.
So Samantha, iko hivi. Tumekuja hapa. The thing is, mimi siegemei upande wote, sawa? Sawa? So chenye Ramsey atakuulizia, wacha umjibu, sawa? Na yeye akikuulizia, na ukimuulizia kitu, I make sure amekujibu, sawa?
Sawa basi.
Ramsey, ulikuwa unamuuliza vipi?
Nilikuwa nakuuliza uko na boyfriend?
Sina.
Una? Sasa mbona unaingilia mambo ya watu wawili?
Unajua wewe umeniambia mimi nitafute Vince nimwombe msamaha.
Haya, si ni sawa. Sikiza. Huyu ni sister yako alifanya makosa, wewe umesema ni ubavu wako, si ndio? Mbona kama ni ubavu wako na kiini cha Obina kukasirika kumfanya hivi ni kulingana kiburi yake na kulingana kudhalilisha wanaume kwenda kutoa juma uume wake. Eh? Wewe ungetafuta Vin umuombe msamaha, uambie Vin atafute Levyne juu hii punishment inatokea. Kwanza kiini cha hii punishment kinatokea hapo. Mbona hujatafuta Vin umuombe msamaha umwambie ndio ongeleshe Obina? Mimi unakuja kuniaddress, unaniaddress kama nani?
Mi sikuwa na ubaya. We ongea venye unaongea. Unasikia Ramsey, ongea venye unaongea.
Kuna mahali penye nimekuuliza vibaya?
Lakini mi sina ubaya. Mimi nilikuja the first time. Okay, mi sikuwa nawajua. Venye tu niliwaambia namba ya Obina nilipata kwa simu yake. Hadi simu yake ndo hii hapa. Hapa ndo nilipata namba yake. Nilipata hapa namba ya Obina.
Ngoja nikuulize.
Mi nikachukua namba ya Obina nikakuja.
Sawa, namba ya Obina ulipata kwa hiyo simu? Eh? Namba ya Vin ndio hujapata kwa hiyo simu?
Mi si ni wewe unaniambia kuhusu Vince?
Na last time si nilikwambia?
Jina Obina ndo alikuwa anataja.
Si last time nilikwambia mambo ya Vince. Wewe ulijua huku mbona kutoka?
Mi sina ubaya. Okay, sawa. Mimi kuomba msamaha sijakataa. Lakini hii okay, unajua kuna vitu kila kitu kwa huenda na step zake, si ndio?
Bro, ulisema kwamba Obina alikuwa akuje, si ndio? Hebu mpigie simu, usikie kama anakuja, kama anakuja tumngoje hapa.
Mimi hata acha nimpigie akiwa hapa. Nikiwa tu hapa. No need nibahatishe. Unajua
Kamera person iko sawa? Hebu nishikie hapa hivi kidogo.
Acha nimpigie saa hizi.
Iko sawa? Nitoke hapo. Mpigie simu bro.
Na mimi sasa mimi unanilaumu bure. Inafaa kuja hapo uombe Obina msamaha. Not me. Obina ameokoka, ameokoka yani. Wewe Bigi.
Hello. Wapo bro.
Uko aje?
Mi mzima namshukuru Mungu.
Ulikuwa umeniambia kuwa nifike kwa kina huyu dem.
Nilikuwa nimekueleza.
Na ukasema kuwa unataka unakuja nyuma. Umefika wapi?
Ah, nimekaribia hadi nakaribia hiyo mahali. Susha nitumia location ya basi. Nafika hapo basi.
Haya sawa, basi fanya hima ufike.
Nipe tu dakika 2 nitakuwa nimefika.
Haya sawa.
Hamna shida bro.
Haya, mimi nishamwambia anakuja.
So umesikia Samantha? Obina anakuja, sawa? Wacha tumngoje Obina akuje hapa tuone yeye maamuzi yake atakuwa yapi.
Yatakuwa aje? Lakini ukianza kunilaumu mimi unanilaumu for nothing.
Sawa? Umesikia? Wacha Obina akuje hapa.
Na wewe kama wewe unakuja kusema sisi yako alafu tupate sisi sister yako.
Wacha Obina akuje tujue uko vipi. Sawa? So guys, just stay tuned. Wacha tumngoje Obina afike. At the moment atafika, tutakujua Obina yeye maamuzi yake ni yapi. Mwanzo huyu msichana amezidiwa sana hapa. Obina atakubali kumtoa katika hii hali ama atakatalia. So guys, just stay tuned for part 2 kuja saa hii. Msijaribu kutoka. For those wanaulizia nini ya Kisii guys, kuna the reason as to why nimeiweka private kidogo. I was supposed kuileta na nilikuwa niwaletee the video, but Obina akanipigia simu akaniambia, Levyne, tafadhali nakuomba usipost that video because of some reasons.